Sisi Yanga tumetoa hadi nyingi.
Sasa wale mbuzi ilikuwa ni mbadala.
Moyo kaitoa Kapombe kaiomba tena.
Wale mbuzi kule walikuwepo sio utani. Wa kunisema niseme mbuzi walikuwepo sio utani. Kwamba tuliandaa mbuzi kwa ajili ya kwenda kufanya hapana,
Chama huyo
Hivi
palikuwa ni mbuzi watatu.
kaitomba kwa Singeli kaiomba tena.
Kichuya, usanii wako umeacha ama bado unaendelea kuimba?
Wale mbuzi ni mbuzi wale ambao waliozeeka.
Yani kakanunua.
Mbuzi waliozeeka. Hawa wanyama tuliwaandaa kwa ajili ya dua.
Oya we, oya we, oya mwanangu na ugwadu.
Baada ya kumaliza mazoezi,
Nipe una
Mimi na ugwadu,
sawa, wale wazee wapige dua
ugwadu.
mwanangu na ugwadu.
pale. Wale kutoka kupiga dua wale mbuzi wanatakiwa walambwe tu ile carpet nyasi.
Mimi na ugwadu. Kapembeni nataka fungulie do.
Wakilamba tu ndio shughuli imeisha. Sawa, lakini tayari pale Simba kuna msaliti na pia.
Kapembeni nataka fungulie do. Oya we, nisikae huku, mimi nakaa Keko.
Kwa sababu mimi niliuliza swali kwamba wale taarifa walipataje kwamba humo ndani ya basi ya BM kuna wazee pamoja na mbuzi?
Oya we, mtu mtamu.
Asa Keko na hapo unarudije nyumbani Kichuya?
Ina maana kwamba ndani ya Simba kuna msaliti ambaye alipeleka taarifa muhimu, taarifa ya siri, taarifa ya ushindi wa klabu.
O muna nchukuliaje? Oya we, oya we, mimi nimejipata.
Unatoa midolari hapo?
Yeye ameipeleka, na kwa uchunguzi alipokagua ikabaini kwamba nikajua kwamba hata fedha
We, midolari miferari. Muona huu? Muona huu nani?
Au huo 2000 huo.
hazijatoka
Huyo si
Huu
mtu
Simba huyo.
ni Simba.
amepeleka nani taarifa, amepewa hela yake,
Alafu kuna mwekundu.
Wallahi.
amaliza.
Wallahi nitakuja kuwaua. Mwekundu.
Ni bora tu, bora ukimbia.
Idube huyo du.
Huyo.
Kule Bunju walikuja kwa umbea wao.
Umeipata wapi hiyo Kichuya?
Huyo ndio Kichuya, Kichuya
Sasa kule Bunju wamekuja kwa
Ona,
umeokota.
umbea wao.
wewe ona mjua cheani unasikia.
Na hiyo siwezi kushadadia.
Ah, kumbe
Ona
Wamekuja Bunju kwa ajili ya
amekuwa
cheani unasikia.
kujikosha.
Hapo yani wananchi, cha kwanza wananchi
Hawana uwezo huo, basi tu wanazungumza tu, lakini makosa yako yameshafanyika, tushamaliza.
Wananukia juu.
weka mwanajipenda machizi, nyosha mikono juu.
Tumedude. Kwa hiyo walienda Bunju kwa kujipendekeza na walienda Bunju kwa ajili tu ya kutani.
Kwa mikono juu, nyosha mikono juu. Muona we? Hii ndo Yanga.
Sawa, kwa sababu Bunju kule wameenda kule ni watu hao watatu.
Hii ndo ya.
Hiyo ndio Yanga.
Sasa watatu ni wachezaji.
Yaani sijui hamna sijui ije timu.
Sio wachezaji. Kwa ni kikundi cha wahuni wamekutana wakasema mafuta tena hata ni GSM waangalie wamemtia pesa.
Na cha kwanza nasemaje? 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 Hapa ni timu ya Yanga. Hauziki mchezaji yeyote, aendi kwa mkopo yoyote.
Ila sasa wamekuta kwa sababu wameenda watu watatu.
Wewe unajua Yanga.
Sasa hawa watatu ni wachezaji. Kama sio huni nini?
Yanga ni mtu mkubwa. Yanga ni mtu wa fulani. Kwa ajili gani Yanga?
Kichuya, ilikuwaje wewe ukaipenda Yanga kuliko ni Simba?
Jana kubali sababu Matiang'i kwa yes.
Mwana mimi.
Asante sana.
Mwana mimi. Umeona mimi nilivyokopo Simba zamani. Hebu mwite we bwana ni mcha. We bwana we.
Malaika unaitwa na Kichuya huko.
Hebu njoo hapa.
Anataka kunipela.
Sasa
Nikupe hela. Hivi we bwana, nyinyi mbona timu yenu wachawi wachawi sana?
Au chai ni suna.
Usuna, kwa nini mnaamini washirikina?
Kwa nini tunaamini?
Washirikina?
Ngoja nikae kwanza hapo kwanza.
ukaenda Kichuya hapa. Huyu zamani alikuwa shabiki wa Simba huyu ujue.
Kwa nini
Kwa nini tunaamini?
ushirikina?
Na katika maisha ya mpira, mdogo wangu nikwambie, ushirikina ndio unatangulia, alafu mpira uwanjani ndio unachezwa.
We mwewe.
Ni kweli, sijaanza leo.
We mwewe. Umeona wewe tatizo lako. Haya, kwa nini tuliwapigaga goli 5 mkaanza kulia? Kwa ajili gani?
Zile goli tano zilikuwa za mchongo, ndio wanasema uchawi.
Haya.
Walihongwa na wakaongeka.
Haya, sikia. Haya. Kwa nini jana mmefunga goli 3 na yale magoli ya kubahatisha? Kwa ajili gani?
Na leo mbona wewe kwamba umewekwa na wewe pia umewekwa?
Yaani huyu ukimchenyenta huyu, yaani wale wameanza kutuchenyenta na sisi tukachenyenta.
Sabi kashukuru.
Maana yake sasa, sikiza mdogo wangu, timu yoyote ni timu bora, ni ile ni timu ambayo inayofunga bila kufungwa.
Yaani mchenye 5.
Lakini ubaya wa Yanga, yeye ameshakubali ili apate kufunga na yeye pia lazima afungwe. Kwa hiyo akiweka na yeye pia anawekwa.
Haya. Kwa nini mlifungwa goli 5?
Mazoezi, kumbe Simba akapigwa goli 5 Bunju. Hawa mjanielewa nilichokiongea? Mmenielewa mjanielewa?
Hatujaelewa.
Narudieni tena, nisikizeni vizuri. Kumbe kabla ya dabi kocha wa Simba aliwafuata uongozi wa Simba, mimi nataka nichezeshe Simba na Yanga kama mazoezi. Wakaenda kule Wydad wakachukua wachezaji, wakaenda sui Misri na kocha. Kwa hiyo wakacheza Bunju kama Simba na Yanga kama mazoezi. Atemfunga mwenzake ndio atemfunga mwenzake kwenye dabi. Kumbe Simba akachezea goli 8. Kocha wa Simba akaufuata uongozi wa Simba, mimi nikipeleka kikosi nitafungwa, msinilaumu. Ndio sasa uongozi wa Simba ukasemaje? Ukafunga wakaleta gari kwenye mbuzi eti wafanye fanye kwamba kumbe wanatukimbia mabingwa. Sio umenielewa hapo? Kumbe wametukimbia. Sasa mimi naimhitaji mai wangu, mimi nitandika godoro kitanda, mai wangu ananikimbia.
Unamhitaji vipi tena na wakati mmeshasema nyewe mtacheza
Sisi labda ni hasira, lakini mai akija kama kawaida tunakimbiwa. Nawaambieni washabiki wa Simba wote, mishangazi yote inayopenda Simba ni bora wakasikilizeni gita za Sabiti Abduli, mkono mwanaume. Tena unajua gita gani ile inapigwa
Unaona? Wewe simuelewi mtu anasikia wapi huyu?
Wakifuatilia Simba itawaua. Simba ikikaa sawa ndio waifuatilie. Mbovu ile.
Sawa shetani. Bana, leo mko na Coastal Union hapa KMC Complex hatua ya 16. Mnatoka.
Wagosi waweza wakatoboa. Ndugu mwandishi wa habari, nisikilizeni kwa makini. Coastal leo wanapigwa goli
Sasa
ni 5.
Mkono.
Mkono.
Ameacha sasa hivi.
Nisipompiga goli 5 naweka hadi. Naomba shabiki wa Simba wanikate vidole, waviweke kwenye kinu, wavitwange, wavitwange, alafu wavipike kama mtori, wanilishe.
Yule leo hayuko sawa huyo.
Na mzimu wa marehemu baba yangu wago na hasira, usiingilie tena.
Mara umepita mishangazi.
Mzimu wa marehemu baba yangu sema wamefanya ubaya, ubwela, ubaya, ubwela. Wewe, hiyo ni comedy.
Mara mishangazi.
Mkono, mkono, wana Yanga, mkono.
Vidole vyote.
Nakwambia mkono. Nipange kikosi. Ladies and gentlemen, nipange kikosi.
Hawezi.
Sawa, tupangie kikosi.
Hawezi.
Mungu alipomuumba mtu kule nyuma kuna Digidiara namba 1 yuko mlangoni pale, apiti mtu.
Amalize.
Jobu na Baka round about, kuna Ucho kule kushoto, kuna Boka mrefu anakimbia kuliko swala. Alafu bado unajua kuna nani? Dube. Dube. Ngoja nisimalizie kwa kifupi, goli ni hizi 5 5 G Coastal unapigwa goli 5.
Usitaki miaka mbele nyuma katikati. Hawezi, nakwambia.
Hii ni Yanga.
Leo hatuoni rotation leo.
Nani?
Unapiga full mkoko.
Nakwambia hivi, narudia tena. Wanapigwa goli 5 Coastal. Huu ni mtoano. Hasira nilizonazo, anapigwa goli ngapi? 5. Naongea kama Baba Rabi hapa. Mimi siongei mengi zaidi ya kuambia wana Yanga kwamba leo ni goli ngapi? 5. Au nirudie tena?
Begi
Namalizia la mwisho. Washabiki wa Simba wote, wauni, masera, mnaoipenda Simba ifunge ili mfurahi, au mtafurahishwa. Ni bora mkasikizeni biti ya Puff Joe, msanii wa Marekani. Unajua inapigwaje? Bum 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 bum. Oh, ela jajo. Jajo, wakasikilizeni biti la msanii wa Marekani Puff Joe, huku Simba waiache kwa muda wewe najipanga. Wakifuatilia Simba wafurahishe watakufa. Simba mbovu.
mwambie asante basi.
Kweli.
Bana, shukrani sana shetani.
Na mimi nashukuru sana Papa Lapi ya timu yenu. Mazoezi. Kumbe Simba akapigwa goli 5 Bunju. Hawa mjanielewa nilichokiongea? Mmenielewa mjanielewa?
Acha sijakuelewa.
Hatujaelewa.
Narudieni tena. Nilisikizeni vizuri. Kumbe kabla ya dabi kocha wa Simba aliwafuata uongozi wa Simba, mimi nataka nichezeshe Simba na Yanga kama mazoezi. Wakaenda kule Wydad wakachukua wachezaji, wakaenda sui Misri na kocha. Kwa hiyo wakacheza Bunju kama Simba na Yanga kama mazoezi. Atemfunga mwenzake ndio atemfunga mwenzake kwenye dabi. Kumbe Simba akachezea goli 8. Kocha wa Simba akaufuata uongozi wa Simba, mimi nikipeleka kikosi nitafungwa, msinilaumu. Ndio sasa uongozi wa Simba ukasemaje? Ukafunga wakaleta gari kwenye mbuzi eti wafanye fanye kwamba kumbe wanatukimbia mabingwa. Sio kwa mmenielewa hapo? Kumbe wametukimbia. Sasa mimi nahitaji mai wangu, mimi nimetandika godoro kitanda, mai wangu ananikimbia.
Unamhitaji vipi tena na kati mmeshasema nyie mtacheza mchezo mmoja?
Sisi labda ni hasira, lakini mai akija kama kawaida tunakimbiwa. Nawaambieni washabiki wa Simba wote, mishangazi yote inayopenda Simba, ni bora wakasikilizeni gita za Sabiti Abduli, mkono mwanaume. Tena unajua gita gani? Ile inapigwa
Sasa.
Unaona? Mbona simuelewi yule anasikia wapi huyu?
Wakifuatilia Simba itawaua. Simba ikikaa sawa ndio waifuatilie. Mbovu hii.
Sawa shetani. Bana, leo mko na Coastal Union hapa KMC kwa hatua ya 16.